Msikilize vizuri, anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Alitangulia kutujua. Kwa anatujua vyema. Ndio maana anaposema tumechaguliwa, amini kwamba tumefanya nini? Tumechaguliwa. Na nikasema hii inamaanisha wokovu wangu ulipatikana kwa sababu Mungu ndiye aliyenichagua. Haleluya. Elewa hivyo kwamba wokovu wako ulipatikana kwa sababu Mungu alikuchagua. Na kweli tumechaguliwa. Mimi nikiangalia katika familia yangu kubwa ya Kiislamu, ukoo mkubwa wa Kiislamu, kijiji kikubwa cha Kiislamu, tarafa kubwa ya Kiislamu, katika familia nikawa wa kwanza, mtoto wa 9, wa mwisho nikawa mtoto wa kwanza. Haleluya. Nikaokoka nikamjua nani? Kristo. Na nikiangalia mazingira ambayo niliokokea mpaka leo, mimi mwenyewe najiuliza hivi iliwezekanaje? Sasa baadaye ninapokaa nikasoma maandiko kama haya na naanza kurealize I'm chosen. Nimechagua. Sasa kuna watu wanajisikia hata kwenda kumwambia baba yake mama yake nimeokoka. Sasa hivi umeshamwambia baba na mama umeokoka?
Sasa hivi nipo kwa mama mkubwa, bado sijaenda nyumbani.
Baba mkubwa umeshamwambia?
Eh, nishamwambia.
Una ujasiri kabisa kuambia?
Eh.
Una ujasiri sasa hivi kuambia twendeni kwa Yesu?
Eh.
Asante. Hebu mshangilie Yesu. Piga vigelegele vizuri mshangilie. Piga vigelegele vizuri mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Anasema na ujasiri, na bwana na ujasiri. Ijumaa sasa alikuwa naomba hapa. Nikawa najiuliza huyu anayeomba hivi ni nani? Yuko serious anaomba. Naingia hapa anaomba sasa huyu anayeomba hivi ni nini? Ni nani? Kwa sijamwangalia usoni kwa sababu umeme ulitukatikia. Nilipomwangalia usoni nikagundua ni Saidi. Nikaanza kujiuliza Saidi anaomba nini? Mimi najua huwa anajiuliza maswali mengi. Saidi anaomba, nikagundua kwamba amechagua. Kwa na maneno ya kwamba lazima hata Saidi sema nimechaguliwa. Mshangilie Yesu. Piga vigelegele vizuri mshangilie Yesu. Kwa tumechaguliwa tangia asili. Kwa jambo la kwanza la kufahamu kwa mtu uliokoka, jiamini na jielewe kwamba umefanya nini? Umechaguliwa.